Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 imeingia na kuathiri huduma za ulinzi wa watoto kutoka katika nchi zaidi ya 100. Machafuko yanaendelea kuwafungasha virago watu milioni 1 Burkina Faso. Na leo mashinani tutakwenda nchini Lebanon, mjini Beirut, kuungana na manusura wa mlipuko wa Beirut uliotokea tarehe 4 Agosti mwaka huu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Agosti 18 mwaka wa 2020. Huduma za kupambana na ukatili na ulinzi kwa watoto zimeathirika vibaya wakati huu wa janga la corona au COVID-19 na kuwaacha watoto katika hatari kubwa ya machafuko, unyanyasaji na ukatili, kwa mujibu wa utafiti wa kimataifa uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
UNICEF inasema matokeo ya utafiti huo yaliyotokana na maoni yaliyokusanywa kutoka nchi 104 kati ya nchi 136 kuhusu athari za kiuchumi na kijamii za COVID-19 yameonyesha kwamba kumekuwa na athari za uingiliaji wa huduma muhimu zinazohusu kuzuia ukatili dhidi ya watoto. Utafiti huu unasema takriban theluthi mbili ya nchi zimeripoti kwamba angalau huduma moja imeathirika vibaya, ikiwemo Afrika Kusini, Malaysia, Nigeria na Pakistan, na nchi za kusini mwa Asia, Ulaya Mashariki na Asia ya Kati ndizo zilizoripoti kiwango kikubwa cha kuathirika kwa huduma hizo. Lin, mfanyakazi wa huduma za jamii katika mji mkuu wa Iceland, Reykjavik, jukumu lake kubwa likiwa ni kulinda watoto waliopitia unyanyasaji au ukatili, anasema.
What we did experience is there was a significant increase, for example, in domestic violence where children were at home witnessing it.
Tulichokishuhudia ni kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa, kwa mfano, la ukatili majumbani ambao watoto walio majumbani wanaushuhudia.
We got more reports reporting substance misuse in homes, and in general, children reporting not feeling safe.
Tumepokea ripoti za matumizi mabaya ya pombe na madawa majumbani na kwa jumla watoto wameripotiwa kutojihisi salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema sasa ndio tunaanza kuelewa kwa kina athari zinazowasibu watoto kwa kushuhudia ongezeko la machafuko wakati wa hatua za kusalia majumbani kukabiliana na COVID-19. Kuendelea kufungwa kwa shule na vikwazo vya kutembea vimefanya baadhi ya watoto kukwama majumbani na wakatili wao. Athari za huduma za ulinzi na kwa wafanyakazi wa huduma za jamii inamaanisha kwamba watoto hawana popote pa kupata msaada. Utafiti huo pia umesema hata kabla ya janga la COVID-19 watoto walikuwa tayari wanashuhudia ukatili katika sehemu mbalimbali duniani, huku karibu nusu ya watoto wote duniani wakipitia adhabu majumbani, takriban watatu kati ya wanne wa umri wa miaka 2 hadi 4 wakipewa adhabu za aina fulani, na wasichana vigori mmoja kati ya watatu wa umri wa miaka 15 na 19 wakipitia ukatili kutoka kwa wapenzi wao. Ili kukabiliana na hali hiyo, UNICEF inazisaidia serikali na mashirika wadau kuhakikisha zinachukua hatua madhubuti za ulinzi na huduma kwa watoto walioathirika na ukatili wakati wa COVID-19 katika nchi mbalimbali, ikisema kwamba watoto wengi wanategemea mfumo wa ulinzi kwa watoto ili kuhakikishia usalama wao.
Nchini Lebanon, wakimbizi kutoka Syria walionusurika katika mlipuko mkubwa wa tarehe 4 mwezi huu wa Agosti kwenye mji mkuu wa Lebanon, Beirut, wamesimulia kile ambacho walikishuhudia na kiwewe kilichowakumba katika tukio hilo lililosababisha vifo vya watu zaidi ya 170 na wengine zaidi ya 6500 wamejeruhiwa. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Taswira kutoka angani ya uharibifu mkubwa kwenye bandari ya Beirut nchini Lebanon. Majengo yamesalia magofu, vifusi vya vioo na matofali vimeshamiri. Taswira hii imesalia kwenye fikra za wakimbizi kutoka Hasaka nchini Syria ambao sasa ni wakazi wa Beirut walionusurika kwenye mlipuko huo. Wakimbizi hao, Aisha akiwa amekumbatia wanawe wawili wa kiume, Zakaria na Yahya, wote watatu wakiwa wamefungwa bandeji usoni kutokana na majeraha ya Agosti 4. Na anasema Aisha walisikia kishindo wakadhani ndege, na walipochungulia dirishani kila kitu kilisambaratika, na zaidi ya yote
يعني شوف
Kushuhudia mtoto wangu anavuja damu kichwani na sisi kushindwa kuizuia lilikuwa ni jambo gumu sana. Nami sikuwa na habari kuwa nilikuwa nimejeruhiwa.
ما بعرف.
mumewe Aisha aitwaye Ahmed aliposikia kishindo aliwafuata, lakini kabla hajawafikia madirisha yote na vioo vikawaangukia na kuwafunika Aisha na wanaye wawili.
يعني شيء أول مرة بحس فيه.
Ni kitu ambacho sijawahi kukihisi awali. Nilidhani nyumba yote imelipuka.
Sikuweza kuona chochote. Vumbi lilijaa kila kona. Nilimsikia mume wangu akipaza sauti, Aisha, Mungu wangu, Mungu wangu, Yahaya, Zakaria.
الله، يحيى، زكريا.
Familia hii inasema kwamba machungu wanayopitia na kile walichoshuhudia vitasalia kwenye fikra na miili yao kwa muda mrefu.
Ni taarifa hiyo kutoka Beirut. Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mkazi wa Beirut akieleza jinsi maisha yalivyobadilika tangu kutokea kwa mlipuko huo. Kwa hivyo usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Kipindi chetu cha televisheni na cha redio vinapatikana hapo pia. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Machafuko yanayoendelea kushika kasi nchini Burkina Faso sasa yamewalazimisha zaidi ya watu milioni 1 kufungasha virago na kuzikimbia nyumba zao kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na serikali, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika hii leo kwa njia ya video mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa shirika hilo Babar Baloch amesema tangu kuanza kwa mwaka huu pekee, watu 453,000 wamekimbia makwao kwenda kusaka usalama na 5% ya watu wote wa nchi hiyo, sawa na mtu mmoja kati ya 20 hivi sasa wametawanywa katika mgogoro huo wa kibinadamu unaokua kwa kasi kubwa. UNHCR imesema mashambulizi yanayofanywa na makundi yenye silaha kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo yamewafanya watu kuhama mara nyingi na idadi ya wanaokimbia inatarajiwa kuongezeka zaidi, na majimbo mawili ya Burkina Faso ya Central Nord na Sahel ndiyo yanayopokea 76% ya wakimbizi wote wa ndani. Kwa mujibu wa UNHCR, mbali ya machafuko sasa janga la corona au COVID-19 limezidisha shida kwa watu wanaokimbia vita, machafuko na mauaji. Jamii zinazowapokea zinahitaji haraka huduma muhimu za malazi, chakula, maji, ulinzi, afya na elimu, na hasa ukizingatia kwamba shule zaidi ya 2500 zimelazimika kufungwa baada ya kulengwa na mashambulizi na hivyo kuwaacha wanafunzi 350,000 bila masomo. Kwa kushirikiana na serikali, UNHCR inajiandaa kuhamisha idadi kubwa ya wakimbizi na kuwapeleka kwenye maeneo salama ambako huduma za msingi zinaweza kutolewa. Na ili kutimiza mahitaji ya mamilioni ya watu Sahel, mwezi Juni mwaka huu UNHCR ilitoa ombi la dola milioni 186 kwa ajili ya kufikisha msaada wa kuokoa maisha kwa wakimbizi, wakimbizi wa ndani na jamii zinazowapokea katika nchi za Burkina Faso, Mali na Niger, ombi ambalo hadi sasa limechangiwa 53% tu.
Na sasa ni mashinani, tuko nchini Lebanon, mjini Beirut, kuungana na Vartuhi Arafalian, mfanyabiashara na manusura wa mlipuko wa Beirut. Anaeleza changamoto baada ya mlipuko huo.
عمري 63.
Awali biashara ilikuwa ni nzuri, lakini sasa si hivyo tena. Kila kitu ni ya ghali. Watu hawaji tena kuchukua nguo zao, hawawezi kumudu gharama ya dola 135 ya kushona nguo hizo. Kwa hivyo mimi huwafanyia bure bila kuwalipisha chochote. Na nikiwa nyumbani mimi hutengeneza pilipili na kuiuza usiku kucha hadi asubuhi. Ninafanyia kazi yangu nyumbani na hapa dukani. Saa 6 mchana nafunga duka kwa vile hakuna wateja. Lakini mlipuko huu ulituathiri vibaya sana, na mimi ni mgonjwa na saratani ya utumbo, ugonjwa wa tezi ya koo na shinikizo la damu. Dawa zangu zina gharama ya juu sana, kati ya dola 406 hadi dola 546 kwa mwezi.
400 ألف كل شهر.
Shukran sana Vatui Arfalian, mkazi wa Beirut. Tunawaombea wote kila laheri. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, tafuta HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, Mimi ni Arnold Kanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.